Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na pale tuliposimama. Hatukuimaliza kutoa sharh ya kutosha aya ambayo namba ya 4 katika surati Tariq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. In kullu nafsin lamma 'alayha hafidh, hapana nafsi ila inayo mwangalizi wake. Nafsi yote imewekewa na mwangalizi, yule ambaye ametuwekea kwa ajili ya kusajili kila tunachokifanya, kila kitendo. Na kama tunakwenda katika Surat Yunus aya ya 61, aya 61 ya Surat Yunus inasema nini? Wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharra fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Na maana aya hii, wama takunu fi sha'nin, wala wewe huwi katika jambo lolote, kula yaumin huwa fi sha'n, huwi katika jambo lolote unalofanya wewe. Wama tatlu minhu, katika siku hiyo, wala usomi min Qur'ani, sehemu yote ya Qur'ani ukiwa unaisoma, wala ta'maluna min amalin, wala hamtendi kitendo chochote illa isipokuwa nini? Illa kunna alaikum shuhudan, isipokuwa kwamba sisi tulikuwa nini? Huwa ni mashahidi alaikum, juu yenu, idh tufidhuna fi, mnapo nini shughulika nayo hayo mambo yenyewe, mkazama katika mambo hayo, ikiwa katika akhiri ya ibadati ya kusoma Qur'ani, jambo lolote lile, jambo lako lolote, ikiwa kauli, ikiwa amal, kitendo chako, ikiwa fi'il, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye anashuhudia yote. Kwa hivyo unapopata aya hii kwamba illa kunna alaikum shuhuda, ndio nipata maana hii aya yetu tunasema ni in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Ndio hapo watu wakaenda kusema kwamba alhafidh huwa Allah, alhafidh huwa Allah, illa kunna sisi na kusema kunna sio kuntu mimi kama ni mmoja, lakini kunna sisi lilazama. Lakini mwenyewe kakusudia sisi ndio kwamba sisi ndio tunaamrisha malaika kufuatia na yote haya. Kwa hivyo hapa tunaipata aya hii, na kwa kumalizia aya hii wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, na hakifichikani chochote hata ikiwa mithqali uzito wa dharra, kwa atom, chembe ndogo kabisa, fil ardhi, ikiwa katika ardhi, wala fi samaa, au ikiwa mbinguni, ikiwa katika ardhi au katika mbingu, wala asghara min dhalika wala akbar, wala ndogo ya kuliko hilo, ndogo zaidi au kubwa zaidi, kikubwa kuliko hicho, illa fi kitabi mubin, isipokuwa vitu hivi vimeandikwa kwa wazi kabisa katika kitabu maktub. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza kama haya mambo kwamba ametuwekea malaika na anatuchunguza na anatulinda na yote haya, ila kile alichokusudia kwamba kikufike basi huwezi kuepuka nacho, na mengi yanatuepusha. Na ikiwa hii Surat Yunus kwa aya hii tulisoma kuonesha dalili kwamba nini maana kubwa zaidi, in kullu nafsi, kila nafsi, lamma alaiha hafiz, inakuhifadhi, na hasa ni malaika.
Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi. Huyu binadamu amewekewa muaqibat, kundi la walinzi wa malaika. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, anaelezea Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Anasema yataaqabuna, yataaqabuna aqib bimaana kuja baada ya mwenziwe, yataaqab, uqub, aqab, yani nyuma, yani wanakuja wakiondoka hawa nyuma yake wanafuata wengine. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, malaika usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna, na wanakusanyika fi salati alfajri wa salati alasr, kama hadithi ilivyokuja katika salati alfajri na salati alasr. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, ikisha hao wanapaa wanaondoka wale waliokesha na nyinyi. Ikifika alfajiri wameshamaliza shifti, wanapokezana shifti, wanakaa wale waliokuja fresh, wao sio wanakwenda kupumzika wanakwenda kwa mengine. Binadamu ndo kachoka, kapiga masaa kucha, masaa 8 9, kafanya kazi usiku. Malaika wamo katika kazi tu, hapana mchezo, kazi tu. Wanaamrishwa na yudabiruna, wanatekeleza wale wanaoamrishwa, au sio? Falmudabbirati amra, wanadabbir amri, kila amri wanapewa. Kwa hivyo ikiwa wanakutana hapo wale waliokesha, thumma yaruju alladhina batu fikum, wale waliokuwa pamoja na nyinyi wakiandika amali zenu za kucha usiku, fayasaluhum, na Mwenyezi Mungu auliza, wa huwa a'lamu bihim taban, na anajua yote kuhusu kila kiumbe alichokiumba. Anauliza, kaifa taraktum ibadi, mmewacha vipi waja wangu? Fayaqulun, wanasema wale waliomaliza shift sasa wanapeleka ripoti sasa, wanasema taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewacha wakiwa wanasali, tumekwenda kwao wakiwa wanasali. Jamani, wewe unakuwemo katika listi, unazungumzwa na malaika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa miongoni wenye kuhudhuria sala za jamaa ili upate kuingia katika kundi hilo, kundi ambalo wanashuhudia malaika kwamba ulikuwepo. Naam, sio unasali nyumbani tu, baadaye wakati wa alasiri unapita karibu ataadhini magharibi unataka kusali, au sala wakati wake unapita karibu na kuingia sala nyingine unataka ni unachelesha. La, haya ni mambo lazima mtu afikirie kwamba kuhudhuria kwa jamaa ni jambo kubwa sana. Kuhudhuria kwa jamaa unaingia katika listi ya watu wenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa jumla ya wale waliokuwa katika sala, wangapi wanaopokewa amali zao? Na wewe nusu umekosea chupu chupu, ungelitoka la Allah. Wanaokaa kwa ajili yangu mie hawawi watu waovu, na yeye mtie katika listi hata ikiwa amekosa kosa. Hizi rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hadithi kama hii inatuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea wa kutuhifadhi, na kwamba kila jambo tunalifanya linachunguliwa na linaandikwa, hakitoki kitu, hakitoki kitu, hakipotei kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia maneno kama haya, tumeshaimaliza aya hii, tuliacha uporo, kilichobakia tukikamilisha leo. Lakini aya gani inafuatia sasa? In kullu nafsin lamma alaiha hafidh falyanzur linsan. Hii ndiyo nini? Baada ya jawabu ya kiapo, wassamai wattariq wama adraka matariq annajmu thaqib, kiapo. Tayib, Mwenyezi Mungu naapa kwa ajili ya jambo gani? Alijaba, jawabu kiapo, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Baada ya kushakujua kiapo, Na kilichokusudiwa kwenye kiapo kile kwamba Mwenyezi Mungu kamweka kila mmoja, anamchunguza, anamperemba, tunamtazama, anaandika kila amali zake kwa kuwakalifisha malaika Raqibu na Atid na wengineo, kwa kukuepusha na madhara ngapi. Na Mwenyezi Mungu anakukinga, anakukinga ukiwa unajua, ukiwa hujui, lakini Mwenyezi Mungu anakukinga. Lakini ningelikuwa nimewafuata mimi katika gari ile, basi na mimi ningelikuwa nimepinduka. Nimechelewa kidogo, gari imeondoka. Ondoka, kumbe sikia huko imegonga huko, watu chunguzi wameumia. Ndege imeruka, umechelewesha foleni kubwa njiani, umefika airport, shafungwa kaunta. Ndege huko pum, imeripuka mbali. Utasema nini? Imetokezea mengi haya, watu yanatokezea. Alhamdulillah kwa nimechelewa. La, Mwenyezi Mungu yahfadhunaka min amri llah, kama Mwenyezi Mungu, illa ma asabaka lam yakun liyukhtiak, kilichokusibu haijakusudiwa kwamba kikukose. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na kilichokukosa ukapenya chupu chupu haijakusudiwa kwa likufike abadan. Kila kitu kimeandikwa na Mwenyezi Mungu kila kitu amekadiria. Wa kila shay indahu bimiqdar, kila kitu amekiandaa hasa kwa kusudia. Kwa hivyo inapokuja aya kama hii sasa hivi, falyanzur linsanu mimma khuliq, falyanzur fa basi li na yanzur atazame, basi na atazame. Tazama neno moja tu fa basi, ikiwa baada ya hayo tunasema juu, nini natija yake sasa? Fa liyanzur, na atazame, alinsan, huyu binadamu. Falyanzur linsanu mimma khuliq, atizame huyu binadamu ameumbwa na nini? Ameumbwa kutoka kitu gani? Akasema, jawabu Mwenyezi Mungu anatoa, khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji, maji ambayo yenye kuchupa. Min ma'in dafiq, maji yenye kutoka kwa kuchupa chupa, tadaffaq. Na aya hii ikiwa kusudio lake kubwa itakuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatunini, anatutanabahisha na kutunasih, na anataka tutadabbar, tukae tunataamal wa natadabbar, tukae tuzingatie, tufikirie sana. Al-insan huyu, kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia ajitizame kaumbwa na nini? Anajua naye sasa hivi ana power, ana mali, ana pesa, ana ilmu, ana nini, anaamuru tu fanya hiki, akisema tu, akikonyeza tu kinafanya unachotaka kufanya. Si ndio binadamu? Inamjia ghurur, kibri. Lakini ajitizame ametoka wapi? Khuliqa min ma'in dafiq, ametokana na maji yenye yanayochupa. Naam, ikiwa swala hili hakuna yote anaweza kujibu, basi anayejibu ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio aliumba. Huwa al-Khaliq. Yujibu Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Li'annahu ya'lamu kaifa khalaqahu, kaifa khalaqa hadha al-insan. Kwa hivyo mwenyewe aseme mwenyewe Mola. Usimwache Charles Darwin akakwambia theory of evolution, it will remain theory mpaka kufa. Maana theory sio established fact bado, haija fact iliyokubalika through experimentation, through nini, uchunguzi na nini, abadan. It will remain fact na kuwapoteza watu. Mwenyezi Mungu zamani kamjibu Charles Darwin, kamjibu ngawaje amekuja yeye kazaliwa 1808 sijui akafa na 82 katika karne, mwanzo wa karne ya 19 na kabla mwisho 19, kapitisha miaka 70 yake na kupoteza watu tu. Theory of evolution, kwamba binadamu wanatokana na apes, machimpanzi na magorila na nani, akagrow akadevelop mpaka akafikia binadamu. Sasa na wale waliobakia hawataki nao kwa binadamu. Theory of evolution poteza watu. Mwenyezi Mungu anasema akamjibu katika sura Al-Kahf, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sijashuhudisha hao mashetani na mashetani wenzao wanaofuata nyuma mashetani akina Charles Darwin na wengineo Wanaokataa kwamba binadamu ameumbwa na maji na ameumbwa kutokana na udongo, Falyanzur insanu mimma khuliqa kullukum min adam wa adam min turab. Naam. Kwa hivyo wanajibiwa hawa, ma ashhadtuhum, sijashuhudisha khalqu samawati wal ardh, kuumba kwa mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala kuumbwa nafsi zao hawa. Sijaambia njoo jitazame, naona gani ninavyokuumba, sababu tumwambia katika naye hajaumbwa bado. Wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, wala sio mimi wa kuchukua hawa wapotezaji watu hawa, ikiwa mashetani ndio waliokusudiwa hasa, na kila anayefuata, maana binadamu anaweza kuwa zaidi huko shetani, au sio? Wama kuntu muttakhidha almudhillina, kuwa ndio adhuda. Aladhud asali kule Sheikh, jazakallahu khair. Aladhud bimaana nini? Kwamba ni helping hand mtu kukupa, Adhud imeweka nini? Kwamba ni mkono wa kukusaidia katika kazi. Nashindwa peke yangu, basi njoo nisaidie. La, sio Mwenyezi Mungu akutaka kumsaidia, anataka nini? Wapotee wenye kupoteza binadamu ndio wanachukua ndio wasaidizi wangu? Abadan. Mimi nafanya kila kitu bikun fayakun, kwa neno tu kun na huwa. Kwa ma kuntu mutakhidha mudhillina adha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuambia kwamba mimi nimekuumbeni min ma'in dafiq, ma'in madfuq, yatadafaqu, yanatoka kwa nguvu, yanachupa. Ukizama katika tafsiri ya Kiingereza ma'in dafiq, yanavyotoka yale maji, wamesema spurting fluid, wamesema ejected fluid, emitted yani, gushing fluid, effusive fluid. Hayo yote haya katika kuelezea ma'in dafiq kusudia nini? Tafsiri mbalimbali katika kueleza maneno haya kwa Kiingereza na maji kwa Kiswahili natosha yenye kuchupa, na unaona namna gani, unajua namna gani unavyochupa maji mahini. Na ikiwa haya ndio binadamu asili yake hivyo, udhaifu ulioje alikuwa nao, upungufu ulioje alikuwa nao binadamu huyu. Falyanzur insanu mimma khuliq, ajitizame yeye sasa hivi kipande miraba minne, ana kila kitu katika neema za dunia akapewa na Mwenyezi Mungu, anakuja anatakabbar juu ya watu. Atizame vile na atizame asili yake maji ya kuchupa. Maana wanapenda kusema, Waarabu wanasema akimwona mtu kama mashallah, tazama mwanae kamranda bwana, anatoka kama yeye, ushujaa wake, uhodari wake nini, Wanasema dhalika hadha shibl min dhalika al-asad. Shibl is a small lion cub, kitoto cha simba shibl. Hadha shibl, huyu kitoto hichi from that lion, from that lion, kutoka yule baba yake lion shibl. Sema hadha al-ma'i dafiq au sivyo bwana? Si ndio kusudio? Wanataka kujisifu kwamba ndio pale pameanza na pale pamemalizikia. La, abadan. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anataka binadamu afikirie udhaifu aliokuwa nao, na uhakiri aliokuwa nao. Ma'in dafiq, maji dhaifu, maji yenye unyonge kabisa, maji madogo kabisa. Dhaka huwa linsan, huyo ndio binadamu, huyo ndio binadamu. Na labda kama walivyosema kauli watu wanasema nini, hunaka man la yufarriqu baina aldhaf watawadhu. Watu wengine hawezi kupambanua baina nini udhaifu, yule mtu dhaifu hawezi kufanya jambo lolote, na nini tawadhu. Na tawadhu maanake nini? Unyenyekevu, maanake humility, kutokuwa na kibri. Kwa sababu Mtume sasa anakuambia mwenye mithqala haba min alkibri, chembe nduchu tu ya kibri katika moyo wake haioni pepo. Kwa hivyo tawadhu ana nguvu zake, lakini ana show humility, anaonyesha unyenyekevu, sio kwa udhaifu. Kwa hivyo watu hawajui kufarikisha baina hii na hii. Falawalu adhafu, yani ni sifa mbaya, khisa, anasema khisa, khasis, ila ya unyonge, uhakiri, ya unyonge kabisa. Falawalu khisa wathani rifa. Altawadhu ni cheo cha juu kabisa. Ndio kama mmoja katika kusema katika kauli anasema atawadhu, ule unyenyekevu na humility, liludhama, bas kwa watu wakubwa, watu watukufu. Sawa, wa nahnu lasna udhama, Nafikiri msemaji mmoja anaitwa Ahmed Bukhit labda kasema ino atawadhu liludhama, mtu kishamwona man tawadhaa lillah rafa'ahu, anayetawadha kujifanya wa idha khatabahu jahiluna qalu salama, ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kwa amri yote aliyotoa Mwenyezi Mungu anatekeleza. Hayo yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili apate rifa, kutukuzwa na Mwenyezi Mungu. Mja huyu anakuwa tukuzwa. Kwa hivyo wakasema kwamba hunaka la yufarriqu baina dhaf wa tawadhu, falawalu ile dhafu ile khisa ni sifa mbaya, wathani rifa ni cheo, ni heshima kubwa sana. Na akasema wa bainahuma farqun, na baina yao tofauti ndogo tu. Sasa dhaifu ndo tawadhu, la bainahuma farq kashara, kama nywele tu, tofauti baina yao kwa kutambuza, kwa kutafuta nini maana iliyokusudiwa. Sasa huyu binadamu ambaye ameumbwa katika hali hii, na ukitizama aya kadha zimetaja, falyanzur linsanu mimma khuliq alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Nini atakabaru? Hajawa nutfa, tone tu ya manii yenye kutoka, yumna dafiq yatadafaq. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Hii tutakuja kuelezea nini yakhruju min baini sulbi wa taraib nutfatin amshaj, yamechanganyika baina maji ya baba na maji ya mama. Na akasema tena katika nini aya nyingine, alam nakhluqukum min ma'in mahin, alam nakhluqukum katika sura Mursalat, hatukuumbeni nyie min ma'in mahin, kutokana na maji ya udhalilifu kabisa. Udhaifu huu Mwenyezi Mungu bado anatuzindua kila pahala, kila ukisoma Qur'ani, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Na wakasema ma'in mahin ihana, banake yani kumdhalilisha mtu mbele ya watu unafanya ihana. Adhabu muhin, adhabu ataona haya kuliko ile adhabu yenyewe kuuma kwake, adhabu alim, adhabu shadid, alim yenye iumizayo. Lakini kuna adhabu muhin, hutaki kuonekana unapopewa adhabu ile, utastahimili adhabu, unapigwa, lakini watu wasikuone, wanakuona si unadhalilishwa zaidi, au sio? Mbele za watu, bwana, nimepigwa, amenidhalilisha, hiyo muhin, adhabu muhin. Kwa hivyo main mahin haya, hebu niambie, mtu anataka aonekane anavyotoa? Hataki. Main muhin hadha imejaliwa pale panapotoka pametoka mkojo, si mahin, yamedhalilishwa hata unapotoka toka kwenye pahala ambapo hutaki hata kusikia kugunusa yale yaliyotoka pale pale mengineyo. Lakini haya Mwenyezi Mungu ajalia maji haya, ajua kwamba natoka mkojo pale, maji machafu, maji najisi, lakini natoka hii sio najisi. Unaweza kaingia katika nguo yako kidogo, ile ikishakauka basi salia, lakini mkojo lazima uoshe, au sio? Hiyo ndio tofauti baina maji haya mahini, kwa sababu ya pale pale panapotoka, lakini hasa ni maji Mwenyezi Mungu ameyatukuza maji haya, kutokana na maji haya akafanywa binadamu anayemwabudu Mwenyezi Mungu akastarehe peponi. Maji mahini haya, akajua kwamba yeye mahini kutokana na maji haya, akawa mtu mutawadhi, akamwogopa Mwenyezi Mungu. Kisa hichi kinaelezea Al-Asma'i, anasema kutoka kwa babake, amechukua Al-Asma'i, mmoja katika watu washairi wakubwa zama za wakati wa Abasia. Anasema Al-Asma'i ananukulu kutoka kwa babake, anasema qala mara al-Muhallab ala Malik ibn Dinar. Watu wawili, Muhallab ibn Abi Sufra katika viongozi wakubwa, majemadari wakubwa walioendelea kufungua futuhat na ushindi katika wakati wa nini, wakati wa Bani Umayya, alikuwa kiongozi mkuu mzito yani, na watoto wake chungu zima walikuwa makamanda wazuri. Al-Muhallab ibn Abi Sufra alikuwa akipita akenda na ringa, akapita mbele ya nani? Mbele ya kigogo cha nini Malik ibn Dinar. Alipopita anasema Muhallab, anaambia Malik ibn Dinar, na huku mutabakhtiran, anajionyesha ana walk majestically, anaambia ama alimta annaha akaambia anaambia Malik ibn Dinar, anaambia Muhallab ibn Abi Sufra, Wewe hujui, ama alimta, hujajua wewe kwamba annaha mashyatun yakrahuha Allah, mwendo huo unaokuendea anauchukia Mwenyezi Mungu, illa baina safain, nenda hivyo unapokuwa baina safu ya waumini na safu ya wasi, kiongozi mkubwa kule kafanye unapokwenda kupigana wewe na maadui wako mbele, naam, tabakhtar kama tasha, nenda ujionyeshe kama utakavyo, lakini mbele za waumini wenzako la, illa baina safain, safu mbili zikikutana, naam, kuwa nenda mwendo, lakini sio hapa, hamna vita sasa. Akaambia usikaa ukenda hivyo, ila baina safain. Faqala almuhallab, wewe unasema nini? Ama taarifuni, wewe hunijui mimi wewe hunijui mimi. Falyanzur insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Basi haya maneno kayafasiri huyu bwana Malik ibn Dinar kwa kumwambia, bala nakujua vizuri, awalaka nutfatan madhara, nutfatan madhira, wewe nini ni tone likishaingia pale pale pake ukawa wewe linaharibika wewe, kama yai yai visa maziwa yanapokatika yakaharibika, madhira. Wewe nutfa akishaingia kule khalas, hiyo nutfa ishaondoka sifa yake, imeshakuwa katika sifa nyingine ya zygote na nini na germination na kuendelea embryo mpaka ukawa mtoto, au sio? Lakini yai lishaharibika, ante wewe nutfa madhira, au sio? Wa akhiruka, we awaluka, mwanzo wako nutfa tena nutfa madhira, na mwisho wako wa akhiruka jifatun qadhira, wewe baadaye ni uzoga tu unaonuka. Taib, mwanzo wako tone la maji madhira, na mwisho wako ukishazikwa unaozeana, jifa uzoga unaonuka. Wa anta, na wewe wakati kutoka kuwa maji na mpaka ukawa nini zoga. Wa anta fima baina dhalika, umri wako wote ulioishi sasa, fima baina dhalika tahmilu al'adhira, unabeba uchafu mtupu, choo kidogo, choo kikubwa, matapisi, usaha, damu, jasho, unabeba yote katika mwili wako. Tahmilu al'adhira fankasar. Muhallab bin Abi Sufra akasikia yale, kanyamaza kimya. Waqala alana ariftani haqa almarifa, kakubali naam, wewe umenijua maarifa hasa ya kweli, hasa sio ya kujionyesha mbele za watu. Basi hivi ndivyo binadamu anaposikia nasaha kama hizi ajirakibishe na kurudi katika kwa Mola wake. Nafikiri natosha kwa leo hapa. Fi hadha naktafi, Allahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.